Uyajue mawazo yangu. Mstari wa 24 niliyotaka uangalie. Anasema uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Angalia, ninachotaka uangalie hapo ndani ya mstari wa 24. Anasema ee Bwana, ukanijaribu, ujue moyo wangu. Hapo anasema unichunguze, uone kama ndani yangu iko njia iletayo majuto. Majuto ya mtu huwa yanaanzia ndani. Mateso ya mtu huwa yanaanzia ndani, hayako nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amani yako iko ndani. Hicho unachokiona nje kimeanzia ndani, na ndio maana unapoishi ndani ya Kristo, Kristo anaanzia ndani yako, anatoka nje. Na ndio maana Mungu alianza ndani ya Kristo, anasema Baba akae ndani yangu. Alianzia ndani akaufanya mwili ufanye kile ambacho Mungu anapenda. Kwa ukiruhusu kilichoko ndani kina nguvu ya kusababisha matokeo ya nje. Matokeo yako ya nje yanategemea nguvu inayoanzia ndani mwako. Mafanikio yako ya nje yanategemea nguvu inayoanzia ndani. Na ndio maana sema, Bwana nichunguze, uchunguze moyo wangu, ujue kama ndani yangu iko njia iletayo majuto, ukaniongoze katika njia ya milele. Kwa nini? Kwa sababu alianza kuikataa ndani yake baada ya kuona anakutana na magumu, baada ya kuona anakutana na vitu ambavyo yeye hakuvitarajia, baada ya kuona anakutana na mipango ambayo yeye hakuipanga, akasema unichunguze uone kama iko njia ndani yangu iletayo majuto, iletayo majuto. Na ndio maana ukisoma mahali pengine maandiko yanasema mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ile ni njia iliyoko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni njia iliyoko ndani mwake ndio inayomtengenezea majuto. Na ndio maana kuna baadhi ya maisha wengine wanayo ni njia iliyoko ndani yao ndio inayowatengenezea hayo maisha. Njia uliyoichagua ambayo iko huko ndani yako. Kwa sababu moyo wa mtu ni siri, na ndio njia ya mafanikio na ndio njia ya kutokufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia, anasema ndani yangu. Kwa hiyo mafanikio, na ndio maana mafanikio ambayo huyapati, maanake ndani yako kuna vifungo vilivyokufunga wewe. Hujafungwa nje, umefungwa ndani. Na ndio maana unaweza ukasema mtu huyu amefungwa. Amefungwa wapi? Ndani. Ndio maana hana nguvu ya kufanya anachotakiwa kufanya. Kwa hiyo hakikisha unafanya kazi ya kujifungua huko ndani. Unafanya kazi ya kuomba gereza la huko ndani likuachie. Na ndio maana unaweza ukawa upo hapa lakini upo gerezani. Kila siku mtu anaishi afadhali ya jana. Kwa nini? Kwa sababu uko gerezani. Hujafungwa nje, umefungwa ndani. Leo unajiona unaweza ukaenda sijui Dar es Salaam, unaweza ukaenda Mwanza, unaweza ukaenda Arusha, unaweza ukaenda sijui Marekani, sijui unaenda ukaenda sijui Ulaya, lakini unajikuta hauna mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu umefungwa, huwezi kupokea. Kwa sababu nguvu ya mafanikio iko ndani. Na ndio maana Yesu anasema nikikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtafanikiwa. Ukikaa ndani yangu, hilo tawi huzaa sana. Kama bila kukaa ndani, maanake uzao unaanzia ndani. Hakuna mimba inayotungishwa nje. Ikitungishwa nje ni madhara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoto yoyote anayezaliwa anaanzia ndani, ndio anakuja nje. Mafanikio yoyote unayoyataka yanaanzia ndani, hayaanzi nje. Kwa hiyo usije ukaanza kupanga mipango yako huku nje, ukawa umemwacha wa ndani. Ukimwacha wa ndani, umezuia mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umeshika sadaka yako, sema Mungu Baba, ninajipatanisha na ile neema yako ya ndani, maana umesema ilipo sadaka ya mtu ndipo na roho yake itakapokuwa. Sitoi sadaka yangu Mwili, ninaitoa sadaka yangu katika roho, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ya kuwa aliyedanganywa hakuwa mwanadamu, alikuwa Roho Mtakatifu, alikuwa Roho Mtakatifu.
Katika mwili. Toa sadaka yangu katika roho, kama ilivyoandikwa aliyedanganya kuwa mwanadamu, kuwa roho, kuwa Roho
Kwa kuwa Anania na Safira hawakutoa matoleo yao kwa mwanadamu, walitoa kwa Roho, walitoa kwa Roho.
roho yao
Nami mchana wa leo ninakuja na sadaka yangu katika ulimwengu wako wa ndani, katika ulimwengu wako wa roho usioonekana katika mwili, usiotambulika katika mwili, usiojulikana katika mwili, unajulikana walioko rohoni.
mchana wa leo
Nami mchana wa leo ninaipatanisha sadaka yangu na ndani yako na ulimwengu wako wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Zungumza na hiyo sadaka yako.